Kudadadeki. Nimekwambia mara ngapi kwamba mimi sihitaji chochote kutoka kwako? Sasa ili mradi kuonyesha mimi niko serious, naondoka, nafungua mlango, najichenga na kuacha peke yako. Kuishi naye babuji. Kama picha the end limeisha. Ngoja Shabani, basi leo mimi sitakula, nitakuachia bakuli langu la tambi pale nyumbani. Nini? Tambi? Bakuli lako la tambi? Sema kweli mwanangu, kama lipo, hapo fresh. Imeisha hiyo. Fyako. Kula tu. Yaani we kula tu. Yaani uliposikia bakuli za tambi zipo ukasema he he. Jamaa we unapenda kula wewe. Wewe hivi bila kula tunaishi? Eh? Sikia nikwambie kitu. Mimi sihitaji pesa, sihitaji chochote. Kama bakuli yako ya tambi usiku hauli, inamaanisha mimi usiku nitakula bakuli mbili za tambi. Hiyo kazi naifanya tena kwa dakika tu. Sikia, we cheka, lakini bakuli yako ya tambi iko pale pale. Freshi, hamna noma. Bakuli langu la tambi usiku lipo. Lakini inabidi sasa niambie tunaanza wapi tunamalizia wapi mpaka ule mchumba tumpate. Oya sikia, nifuate. Mimi najua wapi pa kuanzia. Kwa hiyo ndo mmeamua kutoka, si ndio eh? Mmetoka wenyewe sasa kwa sababu nimewachia ukumbi. Hivi saa 4 ya usiku huu nyie mmekomaa tu katika hoteli za watu. He, kweli? Kwa hilo samani sana. Samahani sana. Naomba utusamee. Lakini naombi moja, naomba utusaidie. Tunaulizia kuhusu ile familia. Ile familia inatokea wapi?
Ah, na ndio maana haukutaka kuondoka nyinyi. Sasa taarifa zenu hapa zipo. Taarifa zenu hapa zipo. Tuliambiwa kwamba watakuja vijana wawili, tena wote wa kiume, waagize wanachokitaka, wapate wanachokitaka. Baada ya hapo, itapofika kesho, twende huko katika hiyo familia. Vipi tena? Mbona mnaanza kushangaa? Ah, amna. Amna blaza wangu. Basi poa. Kesho tutakuja mapema, tutaagiza unachokitaka, pia utatupeleka katika hiyo familia. Okay.
Oya Kisamvu, ujamaa amezingua sana. Sijui hawezi kuongea paka anishike. Si ndo kanishika hapo katika begi ya mwanangu hapo. Si amekushika tu. Ila nimesikia mazungumzo yenu. Nimesikia hapo maongezi yenu kwamba taarifa zetu wamezipata. Taarifa gani hizo? Wakati sisi tumeenda pale kwa mambo mengine kabisa. Acha uboya, na ndio maana nilikukataza usiende kuongea naye wewe. Mimi nimefanya vile kwa sababu tutaagiza, tutakula, tutashiba. Yaani wewe kula tu. Yaani wewe umewaza mambo ya kula tu. Uwazi mbele. Je, hao watu kesho wakafika, hao watu wenyewe, hao watu wawili ambao wamelengwa pale kesho wakafika itakuwaje? Au unawaza mambo ya kula kula tu, eh? Hiyo ni fursa wewe. Hiyo ni fursa. Mimi nilikwambia napajua kwao lakini sipajui kwao. Sasa kiufupi mimi na njaa, mambo ya kula na mimi vitu viwili ambavyo vinaendana sehemu moja. Cha kufanya we kama utaki kula kesho usile, alafu twende mimi na wewe huko. Yaani Shabani, masuala ya kula wewe. Yaani wewe kama ungekuwa maisha haya ni kula ndo kazi unalipwa. Na hisi wewe ndio ungekuwa tajiri namba moja. Sasa kwa mfano kesho unakuja kula, umejiandaa, hao watu wakafika wenyewe, itakuwaje? Nimekwambiaje sitaweza kuruhusu ule chakula au kwenda na hao watu. Cha kufanya wewe, mwambie akuelekeze na mwambie hao vijana wawili sio sisi. We labda sio mimi Shabani Stella, Shebe Muuni, Shebe Midundo, kudadadeki. Sio mimi labda, ila kesho nakipiga ubwabwa, napiga wali, napiga bakuli la tambi, kisha wapo na waje na usafiri wao mpaka kule. Wewe si ushanyoa au niache kazi yako? Sasa sikia Mr. Kisamvu, ngoja mimi nizame nikaonane na ule jamaa au vipi? Unajifanya sungula eh? Na ndio maana ukaniambia njoo kaa kwenye benchi hapo. Kaa kwenye benchi mara moja. Kumbe una mpango wa kuingia mwenyewe ndani. Sikia. Mimi hapa tunaenda wote ndani, tunazama wote. Nani akae hapa? Nakwambia hivyo kwa sababu hauchelewi kuniharibia. Kama unataka kuniharibia, please kaa hapo hapo kwenye benchi. Ila kama unakuja kuchapa msosi na twende huku tunapotaka kwenda, karibu ndani.
Mambo vipi? Naona mmefika. Sawa kabisa. Mimi nishafanya mawasiliano na ile familia, nishawaambia kuwa mmefika, mmefika jana, leo ndo mtakuja hapa, mtaagizia, mtakula, kisha wapo mtawachukua mpaka kule kuwapeleka. Ah, ushawasiliana nao kabisa, umefanya la maana sasa. Hapo sawa kabisa. Basi sawa, kaketi pale kwenye kiti au kaa kwenye kochi, wewe tu, kwa sababu mwenzio amekaa kwenye kochi. Samahani blaza, unaweza kuniambia unahitaji nini nikuletee? Vyakula, kinywaji, tunda, matunda. Sikia wewe, sikia nikwambie kitu. Oya, sikia, huyo hali kitu chochote tofauti na mimi. Sikia, tuletee mabakuli mawili ya tambi, tuletee na juisi na supu haraka sana. Huyo nikiagizia mimi naye huwa anakula, usimuulize huyo. Sawa, nitawaletea, lakini na hii ana haki yake ya kuagizia. Ngoja nimuulize. Mkaka handsome, unataka nini na nini nikuletee? Mara ya kwanza nitaka nikwambie kwamba sisi, oya we mrembo, nikwambie mara ngapi? Lete bakuli mbili za tambi, supu na juisi. Fanya haraka. Haya, ngoja niwaletee.
कुंडी लगा लो सैया, तुम्हार को जन्नत दिखाती मैं जन्नत।